Walimu wa JSS kutoka kaunti mbalimbali wameandamana kuilaumu tume ya walimu TSC kwa kukosa kuheshimu uamuzi wa mahakama ulioagiza wapewe ajira ya kudumu. Walimu hao wanasema kuwa TSC imekuwa ikipuuza kilio chao.
Ni maandamano ya zaidi ya walimu 600 wa sekondari msingi kaunti ya Bomet. Walimu hao pamoja na walimu wengine wakitoa ilani ya siku 7 kwa tume ya TSC wameitisha kugoma muhula wa pili utakapoanza wiki ijayo.
Solidarity forever.
Wakiitaka TSC kutekeleza agizo la mahakama ya leba iliyoagiza wapewe kandarasi za kudumu.
We are asking the Teacher Service Commission to obey the court ruling and pay, confirm all the JSS and even compensate them for the 1.5 years that they have taught.
Intern teachers who were graduating in 2018, 2017, 2016, all of them have not been employed. They are in internship. While the one who graduated last year, 2022 and 2021, are right now teaching on permanent and pensionable terms. The Teacher Service Commission is corrupt.
Katika kaunti ya Nyeri, walimu walifuata mkondo huo huo wakilalamikia kuwa wanalipwa mshahara duni. Walimu hao wanasema kuwa gharama ya maisha inawatesa kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa na kudorora kwa uchumi. Walimu hao ambao ni zaidi ya 900 katika kaunti hiyo wanaitaka tume ya walimu TSC kushughulikia maslahi yao.
We were told that after 1 year we shall be confirmed as permanent and pensionable after 1 year. But after that 1 year ended, they shifted goals and they said we will be confirmed and on July. Now it is on January 2025. We want to tell the government that we are tired of this.
The employer himself is claiming that he doesn't know these teachers and the kind of work that they are doing. This is bad, and it is in bad faith, and immediately, as the court ruled, they should be absorbed.
Na katika kaunti ya Samburu, katibu wa KUPPET William Lenguiyab ameitaka TSC ichukue hatua kwa vile walimu wanalipwa shilingi 17,000 kwa mwezi. Aidha, wameitaka serikali iwajibikie walimu hao na kutii amri ya mahakama.
We are in solidarity with our teachers in junior secondary schools because we have seen what they go through. We have listened to them. And as a union, Kenya Union of Post-Primary Education Teachers, we are here to stand with them.
Katika kaunti ya Nandi, katibu wa chama cha walimu cha KUPPET tawi la Nandi, Paul Korir amesema kuwa serikali imewatelekeza walimu hawa kinyume na matarajio hata baada ya kuhitimu kama walimu wenzao wa shule za sekondari.
We are serious as Kenyan teachers. Yes. And we have suffered many years here in Kenya. Yes. The word intern is illegal. Yes. It is not in the Teacher Service Commission. Yes. It is not in the Kenya 2010 Constitution. Yes. Therefore, we are saying it is illegal. Yes. And in this regard, we want to tell the Teacher Service Commission to compensate all the interns.
We are not interns. That is not the term for us. Yes. An intern is that person who is working under someone before they are licensed to work. An intern is a person, a student that is still learning and who has not been licensed to work. Yes. We are not students. We are teachers.
Kando na kutoajiriwa, walimu pia wamelalamikia mazingira duni ya masomo. Ruman Shide, Runinga ya Citizen.